Nguvu ya neno. Ukiangalia maneno, kuna maneno mawili hapa. Kuna nguvu, alafu kuna neno la pili, neno. Haya ni maneno mawili yanayokamilisha neno moja. Ni maneno mawili yanayokamilisha neno moja. Nguvu kwa mwanadamu ni uwezo, uimara, lakini nguvu kwa Mungu ni uweza wake alionao, uweza mkuu ambao mwanadamu hawezi kuwa nao. Neno ni Yesu Kristo kibibilia. Uweza wa Mungu ni Mungu mwenyewe anayeweza kuwa na uwezo. Mwanadamu ana uwezo lakini sio uweza. Kwa hiyo maneno haya mawili, nguvu ya neno, kwa maneno mengine unaweza ukasema uweza wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uweza wa Yesu Kristo. Kumbuka kuna tofauti kati ya neno na maneno. Kuna tofauti kati ya neno na maneno. Neno linamhusu Mungu, lakini maneno yanawahusu wanadamu. Haleluya.
Amen.
Neno linamhusu Mungu, lakini maneno yanawahusu wanadamu. Kitabu kile cha Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 anathibitisha kwamba Yesu Kristo ni neno. Na ndio maana nikakwambia ukisema nguvu ya neno unazungumza habari ya uweza wa Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, neno la Mungu linasema hivi. Yohana 1:1 hadi 4. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya nguvu ya neno, tunazungumza habari ya uweza wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye alikuwa Mungu, na neno ni Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini tukizungumza habari ya maneno, tunazungumza habari ya mwanadamu. Kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo ule mlango wa 5 mstari wa 37. Mathayo 5:37. Neno la Mungu linasema hivi: bali maneno yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Maneno yanamhusu mwanadamu, na Mungu anasisitiza na kusema yawe ndiyo ndiyo au sio sio, yanayozidi hayo yanatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kuwa maneno yanatokana na mwanadamu. Ninatamani tusifananishe neno na maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kutembea tukiangalia nguvu ya uweza wa Yesu Kristo mwenyewe, ambayo ndiyo nguvu ya neno ambalo tunalisikia na kulisoma na kulitafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine watu wamedhihaki neno bila kujua kwamba wanamdhihaki Kristo. Watu wamelidharau neno bila kujua kwamba wanamdharau Kristo. Sasa tunapopata nafasi ya kujifunza, tutajua kabisa neno tunayezungumza ni Mungu, na kama neno ni Mungu, basi wajibu wetu wa kushika neno tutakuwa tumemshika Mungu. Kutembea na neno tutakuwa tumetembea na Mungu, na kupata nguvu iliyoko kwenye neno tutakuwa tumepata nguvu ya Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu lina nguvu ya ajabu sana. Neno la Mungu lina nguvu ya ajabu sana. Neno la Mungu Linafanya kazi mbalimbali katika maisha haya tunayoishi. Na kwa kuwa neno la Mungu ni uweza wa Yesu Kristo mwenyewe, au ni Yesu Kristo mwenyewe, hayo mambo mbalimbali ambayo linafanya, kama wewe hujaiona hiyo nguvu ya neno, unaweza usitambue. Lakini kama umeona hiyo nguvu ya neno, utamuona Kristo katika hilo neno na hiyo nguvu ya neno. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linaponya. Na nikizungumza habari ya kuponywa, sio habari ya kuponywa tu magonjwa, no. Unaponywa magonjwa, unaponywa nafsi. Kuna mtu anaugua, anakwasha koo ya nafsi. Nafsi yake imekufa, roho yake imekufa, roho yake haina chakula tena, hawezi kusoma neno tena, hawezi kukaa kaomba, hawezi kusikia Mungu anasema naye, hawezi kuona uwepo wa Mungu, yeye wala haelewi tena chochote huku duniani katika ulimwengu wa roho. Lakini neno linaponya, neno bado lina nguvu ya kuisha nafsi ya mtu huyu akarudi kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linaponya, linaondoa magonjwa, linaondoa laana, linaondoa hata mambo ambayo adui ameyaleta ili kufifisha huduma ya watu ambao Mungu anatamani kuwatumia, lakini neno linaponya.
Amen.
Neno linaponya biashara zilizokufa. Neno linaponya kila kitu. Unachotakiwa ni kujua ya kwamba neno lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno lina nguvu. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: ulituma neno lake huwaponya, ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Unapopitia mambo magumu, anasema maangamizo. Maangamizo ni mambo yale ambayo yanaweza hata yakaua, yanaweza yakakuharibu, yanaweza yakakuumiza kupita kiasi, yale ambayo hata mwanadamu hapendi kuyasikia. Maangamizo, kuangamia. Kuangamia ni kupotea. Unaweza ukawa umepotea, kupelekwa kuzimu, kutumikishwa, mambo yako hayaendi, mambo yako yamezikwa, mambo yako yametumikishwa na adui, familia yako inatumikishwa, lakini unaweza kuangamizwa hata kimaisha ya kawaida kabisa. Anasema analituma neno lake lipate kuponya, likutoe katika maangamizo ya adui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno ndio lina nguvu ya kufanya mambo ya ajabu kama hayo. Neno la Mungu lina nguvu ya kuponya, lina nguvu ya kufungua, lina nguvu ya kukutoa katika maangamizo ambayo unapitia, lina nguvu ya kukuinua kiuchumi, uchumi ukiwa umeyumba. Neno la Mungu lina nguvu kutoa katika maangamizo, hata kama ni anguko kubwa la uchumi kiasi gani, neno la Mungu lina nguvu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lina nguvu ya kuponya magonjwa yaliyoshindikana. Haijalishi daktari amesema hapa basi, ukiamini kwamba neno la Mungu lina nguvu, utapona tu.
Amen.
Lina nguvu ya kukutoa katika vita vya adui, kukutoa hatua moja na kwenda hatua nyingine. Lina nguvu ya kukutoa katika shida na matatizo ya adui anayoyapanga kuyaleta katika nyumba yako, maugomvi na mafarakano ambayo adui anaweza kuleta hata katika ndoa yako. Neno la Mungu bado lina nguvu ya kuisha tena upendo ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukilijua neno la Mungu na nguvu yake, utakuwa umemjua Kristo na uweza wake. Ukimjua Kristo na uweza wake, ukamshika na kutembea naye, hakika hautaona kupungukiwa, kwa kuwa atatembea pamoja na wewe, atakuinua, atakupigania. Maangamizo, anapozungumza habari ya maangamizo, anazungumza habari ya kukutoa hata mahali ambapo ulikuwa huwezi kutoka. Yamkini adui ametega ajali ili akuangamize, lakini unapotembea na nguvu ya neno la Mungu, oh, ila ajali Mungu anaiyeyusha, wala hutaona ajali mbele yako.
Amen. Amen.
Kama alivyoweza kuwapitisha wana wa Israeli Juu ya bahari yenye maji akatengeneza njia kavu, ndipo ambapo anaweza akatengeneza hata mahali ambapo palikuwa pamewekwa mlima ili uanguke, pakawa tambarare ukapita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza kila kitu.
Amen.
Na kama Mungu ni neno, hebu tulishike neno la Mungu na kutamani kupata nguvu ya neno la Mungu ili iweze kutuondoa katika maangamizo tunayopitia. Amen.
Amen.
Baba kule mbinguni aliye juu pa malaika,
Angalia njia zangu na
angalia zangu na kunilinda maisha,
maisha, angalia njia zangu na
angalia njia zangu na kunilinda maisha. Kuimba ubeti wa pili, tusimame tukamwambie Mungu atusaidie tuweze kuishi katika nguvu ya neno lake. Hata unywele
kichwani hauanguki
kichwani hauanguke ovyo tu, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba.
za moyoni zajulikana mababa zote za moyoni zajulikana mababa.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, sante kwa wema wako Bwana, sante kwa asubuhi njema uliotujalia, sante kwa upendo wako tunaendelea rehema na msamaha.
Asante Bwana kwa ajili ya neno. Asante Bwana Mungu, sisi ni neno na wewe ni neno Bwana, na Mungu ulilituma nyumba na nguvu na ukatuma mamlaka ya kulituma katika Ezekieli 37:9 umesema itabidi mifupa, maana Bwana nguvu zilizokufa ziko ndani mwetu, na ninakuomba sasa Bwana, kwa mamlaka ya uwezo wako, mamlaka ya nguvu zako Baba, Bwana Mungu, tupe utakaso, tupe Bwana, na sisi tunaweza kulitumia neno lako nalitume katika nyumba, katika biashara, katika hili gari, katika hili jengo, kwenye mioyo ya wanaazimio, kwa viongozi, kwa jina la Yesu, kwa kila kikao kinachoketi katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili.
Sisi ni wanadamu tu, tunafanyika kwa watakatifu pale ambapo tunapokea toba ya kweli kutoka kwako, nasi tunajishosha, tunajinyenyekesha, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase. Rehemu baba yule, rehemu mama yule, rehemu kijana yule, rehemu mtoto yule, rehema na msamani juu yako, huruma zako e Bwana. Tunakuja mbele yako e Bwana asubuhi ya leo, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha wako, tunaomba utuhurumie Bwana, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba utusamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katikati ya ghadhabu yako Bwana, tunaomba rehema, usituhukumu kama kiango isemavyo, bali Bwana utusamehe.
Baba, ninakuomba kila yoyote inayotupa hofu, kila jambo lolote linalotupa mashaka, Baba, pindua hizo roho, ondoa kila kiambazo, ondoa kila ukuta Bwana, tembea Bwana, tembea kwa uwezo wako rabasaka ribosaka rababako, kwa jina la Yesu Baba, utuponye nafsi, tuponye mwili, tuondolee masukari, tuondolee mapresha, tuondolee Bwana magonjwa ya kimisri, tuondolee mauti, tuondolee laana, tuondolee mafarakano, tuondolee uharibifu, tuondolee kila hila, tuondolee kila fitina, tuondolee kila chuki, kwa jina la Yesu.
Yesu utusamehe. Tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, tunajiachilia kwako Bwana, maana tunajua unayo nguvu. Neno lako ni nguvu, neno lako ni nguvu ya ajabu, neno lako ni nguvu ya ajabu, inatutoa kwenye maangamizo. Tunaomba e Bwana, hilo neno lako lenye nguvu ya ajabu uachilie kwetu Bwana, hata wale wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube, Mungu tunawaunganisha katika maombi haya, tutoe kwenye maangamizo, tutoe kwenye maangamizo, kila maangamizo ya adui tunaenda kuharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila jambo usilolipenda Bwana, kwa neno lako, haya maneno ya wanadamu kayang'oe, ng'oa maneno, ng'oa maneno mabaya kwa jina la Yesu.
Maangamizo ya kipepo tunapiga kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako tunakuja mbele zako Bwana, tunaalika uwepo wako Bwana, tunaalika nguvu zako Bwana, tunakuomba Bwana Yesu usimame Bwana Yesu, simama Yesu, simama Yesu, simama, tupiganie Yesu, tuokoe Yesu, tuongoze Yesu, tuongoze Bwana.
Washa moto, washa moto, fire kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, adui aliyekaa mlangoni kwa namna ya uharibifu, kwa namna ya hila, kwa namna ya fitina. Baba, shughulika, shughulika Bwana, shusha nguvu zako, shusha uwezo wako, sawa na Yeremia mlango wa 4:12 umesema Bwana, neno lako lina nguvu, ni taa, neno lako lina uweza, lina mamlaka ya kukata mafuta na mifupa ndani yako Bwana.
Adui anatafuta namna ya kutumeza, lakini wewe Bwana unaweza Bwana kuzuia kila adui ya kumeza watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu kila ufalme wa giza unaosimama kuleta uharibifu, unaosimama kuleta uharibifu katikati ya nyumba yako, katikati ya kanisa lako, katikati ya watu wako, katikati ya watoto wako.
Shughulika, shughulika kwenye ardhi, shughulika kwenye mioyo ya watu, shughulika katika akili, ondoa na shusha neno lako ndani yako Bwana, kwa kila familia, ufalme wa giza, ufalme wa mauti, ufalme wa laana, pindua, pindua, shughulika, shughulika, fire, moto, moto, moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Tunakuja kwako Yesu, roho ya maangamizo, roho ya maangamizo, roho ya maangamizo, maroho yoyote ambayo ni ya kipepo, ambayo adui anakusudia kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunapiga hizo nguvu za kipepo, toka
Hiyo mitego, hiyo mitego, pindua, pindua hiyo mitego, pindua kwenye mioyo, kwenye akili, kwenye fahamu, pindua kwenye miungu, pindua haya maneno, haya maneno, haya Ndani ya moyo, ndani ya mwili, ndani ya fahamu. Pindua, pindua, pindua uharibifu, pindua uharibifu, pindua mashimo yote yaliyochimbwa kwa maneno, kwa matendo, mitego yote iliyotegwa kwa maneno, kwa matendo. Pindua, pindua, pindua hizo vikao vya kishirikina, vya kipepo, vya laana. Pindua, pindua njia panda barabarani, pindua kwenye ofisi, pindua kwenye nyumba, kwenye moyo, kwenye mwili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pindua, ondoa hizo giza, ondoa, ondoa, ondoa. Fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, fire, moto, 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 moto. Roho isiyo na nafasi, roho isiyokuwa na nafasi, neno, maneno, maneno yasiyokuwa na nafasi, maneno, pindua ya maneno, ondoa ya maneno, ondoa maneno ya mauti, ondoa maneno ya uharibifu, ondoa maneno ya kuondolewa kwenye nafasi, ondoa maneno, ondoa ya maneno, ondoa ya maneno, haya maneno yanayoandaliwa, hiyo mipango, hiyo mipango, haya maneno, haya maneno, ondoa, ondoa, achilia neno la mafanikio, achilia neno la baraka, achilia neno la uponyaji, achilia neno la uzima, achilia neno la amani, achilia neno la uzima, achilia neno la mafanikio kwa jina la Yesu.
Tunapiga kwa jina la Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya neno, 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 ipite kwa wagonjwa, ipite kwa wagonjwa, ipite kwa wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, ulale wewe kila ufalme uliokaa kinyume na mapenzi ya Mungu, kila ufalme wa giza, kila ufalme wa giza, tunapiga hizo falme, tunapiga hizo falme, tunapiga hizo falme, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga, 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 tunapiga kila ufalme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea Roho Mtakatifu, kemea Mungu mweza, kemea Mungu mponya, kemea Mungu mfariji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yanayozuia watu wasiweze kuabudu katika nyumba zao, wasiweze kuabudu katika nyumba yako, kwenye katika nyumba, kwa jina la Yesu, achilia uweza, achilia nguvu, achilia baraka kwa jina la Yesu. Maneno yaliyonenewa katika nyumba zetu, katika ardhi, katika familia, kwa watoto wetu, mashuleni, nyumbani, na maneno yanayotunenea sisi wenyewe ya kutudhoofisha, ya kutukatisha tamaa. Baba, tukaponyeshi, vuka kwenye kinywa, vuka kwenye fahamu, vuka kwenye akili, vuka kwenye ardhi, vuka kwenye anga, vuka kwenye nguzo, vuka kwenye fahamu, kwa jina la Yesu.
Kila kupokonya ndani ya kuponya, kila za Kristo shetani, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, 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 moto.
Shukrani Bwana, asante kwa ajili ya mchungaji, asante Bwana kwa ajili ya mtumishi, asante Bwana kwa ajili ya mtoto wetu, asante kwa ajili ya mgeni, asante Bwana, asante Mungu.
Asante Bwana Yesu, asante Yesu, maana unatenda, maana unafanya, maana unaponya, maana unabadilisha, maana unauisha kila kilichoharibika.
Na tumesema maandiko ya watu wawili kwa jina lako lifungue vinywa vyao. Baba, uwepo wako katikati yetu, rejesha, rejesha, rejesha nguvu rejesha, rejesha tumaini yetu, rejesha, rejesha mafanikio yetu, rejesha, rejesha Bwana, milango iliyo rejesha, rejesha, kemea nyoka, usinyamaze, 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 maneno ya kudhoofisha, ondoa, ondoa maneno ya kudhoofisha, wanaotunenea mabaya, wanaotuwazia mabaya, wanaotunenea mabaya, wanaodhoofisha nafsi.
Tunanyanyuka tena, tunanyanyuka tena, tunanyanyuka tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu, maana wewe ni mwema, asante maana wewe ni mwaminifu, asante maana wewe unatenda, asante maana wewe unafanya, asante maana wewe unafungua, asante maana wewe unafanya. Tunakuponya ndani ya kuponya neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu.
Baba, tupe uzima, tupe nguvu zako, tupe mamlaka yako ya kuzitiisha hizo falme za giza, hizo falme za mauti, hizo falme za magonjwa, hizo falme za laana, kwa jina la Yesu.
Hiyo nguvu ya neno lako tunaita sasa, ipite ndani yetu, itokaza pa